Katika vita vinavyoendelea kati ya Urusi dhidi ya Ukraine, basi hatuachi kujionea mambo mengi, mambo kadha wa kadha yanayoendelea huko kwenye uwanja wa vita, lakini na nje pia ya uwanja wa kivita. Kwa hiyo bado mambo ni mengi yanayoendelea, na bado kama ninavyokuambia tutaendelea kujionea mengi katika haya ambayo nataka kuyaongea. Mwanaukuu wa Mwafrika, karibu tena katika chaneli yetu hii ya Ukuu wa Mwafrika, ambapo tunakuwa tunaongea mambo kuchambua siasa za dunia, lakini na Afrika pia kwa ujumla. Majina yangu Isaya Benson Mwakilembe, mchambuzi hapa wa masuala mbalimbali na taarifa mbalimbali. Na Donald Trump ametia neno katika vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine. Ndio maana mdau mmoja akasema kuwa siku moja Ukraine itawachukia Umoja wa Ulaya na Marekani, na huko itakuwa iko namna hiyo, yaani itawachukia kuliko ukoma na njaa. Na tunaangalia muda tu ndio utakaoweza kuamua. Sasa mtaalam Donald Trump katika hivi vita amekosoa vibaya mno kwanza serikali ya Marekani kuendelea kusapoti vita na kuendelea kufanya raia waendelee kuweza kufa huko nchini Ukraine. Na katika taarifa yake Donald Trump amesema hivi kuwa watu na wanajeshi wanaouawa nchini Ukraine ni kubwa kuliko watu wanavyoweza kukisia ama wanavyodanganywa. Watu na wanajeshi wanauawa nchini Ukraine kwa mujibu wa kauli ya Donald Trump ni kuwa idadi ni kubwa kuliko watu wanavyoweza kukisia ama wanavyodanganywa. Trump amewalaumu viongozi wa leo wa Marekani kwa kile amekiita upigaji wa pesa za Ukraine kwa gharama za kuangamiza taifa hilo la Ulaya. Akasema utawala wa Biden unawadanganya. Zelensky amechagua kulimaliza kabisa taifa lake, anachoambiwa anafanya. Ni mmoja wa marais wa ajabu kutokea huko Ulaya, Trump aliwaambia wanahabari alipoulizwa maoni yake kwa mzozo wa Ukraine na Urusi. Wananchi wa Ukraine ni kama wamo utekwani, hawawezi tu kusema Amerika hatupaswi kufanya hivi, mimi nitawapumzisha wa Ukraine dhidi ya usanii wa vifo. Donald Trump aliendelea kuongea. Yeye ameita hii wananchi wa Ukraine ni kama wamo utekwani au ni kama wamo utumwani, lakini wanaendelea kuuawa huku wengine wakiendelea kupiga pesa, kwa sababu vita, ukumbuke, mara nyingi ni faida. Vita mara nyingi hufadhiliwa na vyombo vinavyotaka kutokujulikana, huku ushawishi wa waendeshaji wake unatokana na kutoonekana kwao. Kuna njama hatari na ya kuvutia katika kazi iliyofichuliwa kupitia utafiti wa kina uliofanywa na wanahabari ambao wanahofia usalama wao na wana wasiwasi kwamba watanyamazishwa ikiwa ukweli huo utajulikana mapema. Mfano, jarida la Boston linaandika kuwa kuna vita baridi vinapamba moto kati ya mawakala wala rushwa dhidi ya waandishi wa habari wanaotafuta ukweli, na kuongeza kuwa umma una haki ya kujua na kuamua ni hadithi ipi ya kuamini au kuiamini. Bila shaka umewahi kusikia habari za mgogoro mkali ndani ya serikali ya Marekani kuhusu kufadhili vita nchini Ukraine. Inaelezwa kuwa rais wa Democratic Joe Biden amekuwa akitaka pesa nyingi iwezekanavyo ili kuingia vita hivi, na huku wapinzani wao Republican wakitumia shauku ya rais kufuta makubaliano ya kisiasa kutoka kwake. Zile zama ambapo shughuli za siri zinafadhiliwa na fedha za kijeshi au za kijasusi zimepita, na badala yake mbinu iliyojaribiwa na ya kweli ya ufadhili huo wa siri inafichwa wazi wazi kufadhili hadharani CIA na ofisi nyingine za serikali ambazo kwa upande wake hulinda kandarasi za umma na makampuni yanayodhibitiwa na wafuasi wa zamani au wa sasa. Dalili zote zinaonyesha ufadhili wa CIA na wafuasi wake kufaidika kutokana Na vita vya Ukraine. Kampuni ya Noetic International iliyo na wafanyakazi wa zamani ambao huenda kwa sasa ni wa CIA inashughulikia mikataba kupitia safu za makampuni ya sheri kutoa msaada wa kijeshi kwa Ukraine kinyume na maslahi ya umma na ya chama pia. Kupitia makampuni hayo, makampuni ya Marekani na Ukraine yanayoshirikiana na CIA na wafanyakazi wote wa CIA yamekuwa yakinufaika na faida katika kila ngazi na ada za juu za soko hadi asilimia 30 ya thamani ya mkataba. Hii sio tu inawatajirisha Marekani na Ukraine isivyo haki, pia inatoa faida isiyo haki kwa CIA pamoja na kupunguza bidhaa na huduma zinazotolewa kwa juhudi za vita. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameulizwa katika hadithi nyingi kuhusu ufisadi unaohusiana na ununuzi wa kijeshi, huku akilazimika kuwaondoa maafisa wakuu kwa sababu hiyo, lakini hakusema kitu zaidi ya kukiri kuwa inashughulikiwa, kwani ni wazi ana wasiwasi na kuharibu ari ya wanajeshi na mahusiano ya bunge la Ukraine na Marekani iwapo miamala hii itafichuliwa. Hivyo hoja ya jinsi gani vita vinavyoendeshwa labda inashangaza zaidi kwamba yote mawili yanafadhiliwa kwa usiri wa wazi na mashirika kama vile CIA ambayo pia wakati huo huo yanajitajirisha yenyewe na wafuasi wake. Kujinufaisha kwa vita sio jambo geni, lakini uzi huu wa udanganyifu hasa katika maandishi ya uongo ni mbaya sana na lazima ushikiliwe na rais wa Marekani, watendaji wa serikali wanaowajibika na umma usio na ujuzi ambao unapaswa kudai uwazi wa juu na uwajibikaji kutoka kwa viongozi wake. Hii ni Maulidi Kitenge Updates, ambapo alikuwa anatoa update kwa namna hiyo kuhusiana na mambo yanayoendelea. Kwanza tumeona kuhusiana na Donald Trump, the way ambavyo amemshutumu huyu rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, lakini pia na serikali ya Marekani kwa kuendelea kupiga pesa huku damu za watu zikiwa zinamwagika. Ndugu zanguni, bado vita vinaendelea na bado mpaka sasa hivi, kwa sababu na rafiki yangu mmoja alikuwa ananiambia kuwa tunaambiwa kuwa ni wanajeshi 10,000 pale Kursk, lakini ukiangalia mpaka sasa sio 10,000, ni wanajeshi zaidi ya 10,000, wanafika 40,000 walioweza kuuawa katika hivi vita. Na hivi vita ndo maana Donald Trump anaita hivi vita ni ujinga usiokuwa wa kawaida, na akasema hii Ukraine inaongozwa na rais mjinga, tena rais mpumbavu ambaye sio mwingine ni huyu ndugu yenu huyu ambaye ni Volodymyr Zelensky. Ndiyo kauli ambayo huyu Donald Trump ameweza kuiongea, kwa sababu kama dunia na nakumbuka wakati vita hivi vinataka kuanza, na aliwahi kuulizwa Donald Trump maoni yake kuwa juu ya hivi vita vya Urusi na Ukraine. Alisema dunia inaingia vitani kwa sababu dunia inaongozwa na wapuuzi, na huku akimtaja rais wa Marekani wakati huo Joe Biden kuwa huyu ni kiongozi miongoni mwa viongozi wapuuzi. Joe Biden ni kiongozi mpuuzi, ndio maana dunia inaingia vitani. Akasema tunaongozwa na viongozi wajinga ambao wanataka kuingiza dunia kwenye vita vya tatu vya dunia. Kwa hiyo ndio maana yake. Sasa hawa watu hao wanachokiangalia zaidi, wanaangalia faida tu, hawaangalii maisha ya watu, hawaangalii maisha ya raia. Na sasa hivi unaambiwa raia kule wanalazimishwa kwenda kupigana vitani, na wakifika kule vitani, wakati wanataka kujisalimisha, wanapigwa risasi na hawa hao wanajeshi wa Ukraine. Kwa hiyo haya ndiyo mambo ambayo yanamfanya Donald Trump atokee na kuweza kuongea kauli kama ambazo ameweza kuziongea katika wakati huu wa vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine, hasa hasa Ukraine walipojichanganya huko Kursk ambako sasa wanaendelea kulambishwa mchanga. Nawashukuru sana wanaokua Mwafrika, asanteni kwa kuendelea kutufuatilia, asanteni sana.